Zimu likujualo halikuli likakwisha. Hayo si maneno yangu bali ni maneno ya wahenga. Moja kwa moja katika entertainment industry leo tunakuletea hii taarifa ambayo imetoka kwa Baba Levo. Baba Levo moja kwa moja ni chawa wa Diamond Plutnumz na yeye mwenyewe amekiri hivyo mara nyingi. Na katika entertainment industry leo Baba Levo ameweza kumsifia Harmonize wazi wazi bila aibu na kusema kwamba ngoma yake ya Single Again imeweza kupenetrate na kufanya vizuri ikafikia zile nchi ambazo zinafanya vizuri katika muziki na zile nchi kubwa kubwa duniani kama United States of America, USA, Uingereza na Ujerumani. Na hii ngoma ya Single Again kutoka kwake Harmonize ni ngoma moja ambayo imetengenezwa vizuri kwa ustadi mzuri na imeimbwa kwa lugha ya Kiingereza. So Baba Levo anadai kuwa wasanii wa Afrika Mashariki hasa Tanzania kinachotuponza ni Kiswahili. So wazungu hawaelewi Kiswahili, wazungu wakisikia Kiswahili ni wanadhani ni kama tunazungumza kilugha fulani hivi cha ndani ndani. So Baba Levo ameshauri kuwa ili muziki wetu uweze kupenetrate basi ni vizuri wasanii wetu wakaimba kwa lugha ya Kiingereza na wakaweza kutangaza Kiswahili kwa Kiingereza. So Baba Levo amedai kuwa moja kati ya ngoma ambazo zimeweza kufanya vizuri katika industry ya Bongo Flava ni ngoma ya Harmonize, na amemsifia Harmonize waziwazi na kusema kuwa kwa sasa mtu ambaye ameweza kufanya vizuri na kupenyeza katika anga la muziki wa Afrika ni Diamond Plutnumz pekee. Na huu usemi inawezekana si kweli, lakini inawezekana ni kweli kwa kiasi fulani. Lakini pia Baba Levo ameweza kusema kuwa wasanii wanatakiwa wawe wamoja, na kwa muda huu tuwaache au tuwape nafasi waweze kushindana na waweze kila mtu aweze kutafuta ugali wake. Ifike muda basi wawe wamoja na waachiane nafasi katika masuala mazima ya kuachia kazi zao, na huo ndio ushauri wa Baba Levo. Na kitu kingine alichosema ni kwamba muziki wa Bongo Flava kwa sasa unatakiwa uchangamke na uwe na mashindano makubwa zaidi, na hata yeye mwenyewe amesema kuwa ataachia wimbo wiki ijayo, na huo wimbo utakuwa moja kati ya nyimbo ambazo zitaweza ku make sense na zitaweza kuhit zaidi katika industry nzima ya muziki wa Bongo Flava. Mtazamaji wa Bongo News, ushindani huu wa muziki hasa wa muziki wa Bongo Flava upo hapa Tanzania tu. Katika nchi za Kiafrika, kwa mfano Nigeria, utakubaliana na mimi kuwa wasanii mara nyingi wanaachiana nafasi katika kuachia nyimbo zao, na wasanii mara nyingi wanashirikiana na wala hawana mabifu ya kiaina na hawana mabifu ambayo hayana kichwa wala miguu. Na wasanii wa mambele huko hasa nchi kama Nigeria wanashirikiana katika muziki na hakuna mtu anavimba na kujiona mkubwa ama star zaidi kuliko msanii mwingine. Hiki kitu cha mashindano au hii issue ya mashindano iko tu hapa Tanzania, na hii issue ya mabifu baina ya wasanii ama miongoni mwa wanaofanya muziki haipo katika nchi kama Nigeria, lakini ipo tu hapa Tanzania kwa kiasi kikubwa. So kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapo kuwekea taarifa mpya. Bongo News, the best media.